First thing that I would like to recommend is public trust toward the police. The police cannot fight against crime alone anymore. We need to get more support from the public. If the public don't trust the police, they don't want to speak to you. So first thing that I would like to recommend is building trust between the police and the public. Second thing, we cannot change everything only a day, a week, a month, a year. It needs more time to change anything. The implementation of community policing into Tanzania community is the same. It takes more time. It takes more time. However, Tanzania Police Force just keep working hard what you are doing. And at the end, I think you will achieve what you need.
Mafunzo haya ni mazuri sana. Sisi kama Jeshi la Polisi Tanzania tuna kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii ambayo pamoja na mambo mengine kazi yetu kubwa ni kuhakikisha ni namna gani tunashirikiana na jamii inayotuzunguka ili kupambana na uhalifu ulioko kwenye maeneo yetu. Wenzetu tunawashukuru sana kutoka Thailand na wale waliotoka Bavaria polisi huko, kwa sababu wamekuja hapa wametueleza wanachokifanya kule kwao, na ambacho na sisi hapa pia kwenye eneo letu tuna mpaka kamishna wa kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii Afande Faustin Shilogile ambaye anafanya chini ya afande mkuu wa jeshi la polisi Camillus Mongosi Wambura. Kwa kweli katika vitu ambavyo namuona mkuu wa jeshi anaviwekea msisitizo ni dhana ya kushirikisha jamii kuhakikisha kwamba uhalifu kwenye maeneo yetu hauendelei kutusumbua. Na ameona kabisa kwamba jeshi la polisi chini ya mkuu wa jeshi Afande Wambura amepeleka mapolisi kwenye kata zote, kata zote kuhakikisha kwamba zinasimamiwa ili kupunguza kusiwe tena na shida mwananchi apate tatizo la kwamba ataenda wapi kupata huduma ya kiusalama. Usalama sasa umeshakwenda katani. Niwaombe tu serikali na wenzetu wa serikali za mitaa wawape ushirikiano wa dhati hao askari waliokwenda kwenye zile kata ili waweze kufanya nao kwa pamoja. Haya mambo mwisho wa siku uhalifu utakuja kuwa historia. Askari hawa wako kwenye chuo hiki cha polisi, chuo kikuu cha polisi cha hapa Dar es Salaam Kurasini. Wanatoka wanaenda kuwa maofisa kwenye vituo vyetu vya polisi kule wanakoenda. Neno langu ni kwamba haya mafunzo wayachukue ndani ya mioyo yao wakayafanyie kazi, kwa sababu mtu yoyote yule ambaye kwenye domeni yake anasimamia hii dhana ya ushirikishaji wa jamii, uhalifu kwake unakuwaga ni historia, haupo, kwa sababu unawashirikisha watu wote ambao wanaingia kule kwa maelekezo aliyotupa mkuu wa jeshi Afande Wambura, viongozi wa kimila, viongozi wa kidini, viongozi wa serikali kuu, viongozi wa serikali za mitaa, watu wa NGOs mbalimbali walioko kwenye yale maeneo kote. Kwa nini kuendelea kuwa na uhalifu? Hakuna sababu na hauwezi kuendelea kuwepo.
Think even that was very successful. The recent IGP, Camillus Wambura, was very happy with the results. He himself joined the delegation and led the delegation to Thailand. And in his summary, he saw a lot of positive points for even continuing this structure of a South-South cooperation within police forces and between police forces. For the Hanns Seidel Foundation, I can say we will do our very best to contribute to this work even furthermore. We are looking forward for another 3 years term from 2024 onwards, and we are quite positive when we look at the expected results. But finally, Tanzania police has to decide what they would like and how to create their structure of policing. That's quite clear. But we can give some ideas, some additional ideas. The final concepts they have to be set up by the Tanzanian police, of course, itself.
Lakini kwetu tumepata bahati kwamba walikuwepo pia wa Thailand ambao wamewafanya wasilisho ambalo limetolewa na associate professor ambaye ameongelea masuala ambavyo wao wanafanya hiyo community engagement nchini kwao. Lakini kizuri ambacho pia tumekipata ni kupitia wasilisho la pili la wenzetu kutoka Ujerumani ambalo nalo wameelezea uzoefu wa kwao, lakini wamelinganisha na kwetu, na kwetu wamekiri Kwamba pamoja na kwamba wako wameadvance sana kwenye masuala ya community policing, lakini wamekiri kwamba Tanzania tumefanya vizuri sana kwa kuwa tunayo kamisheni inayoongozwa na kamishna wa ushirikishwaji wa wananchi katika programu hizi za polisi jamii. Kwa hiyo jambo hili na wao wanasema ni la kujifunza kwamba na kwao wataweza kushawishi ili kuwe na kamishna kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru, na kwa upande wa masomo yaliyotolewa leo nimeshukuru sana kwa sababu masomo haya yanawajenga hawa wanafunzi wetu wa mafunzo ya uafisa, kwamba wakitoka hapo wataenda kuwa wakuu wa vituo, wengine watakwenda kuwa ma OCCID, wengine watakwenda kuwa ma DTO, wengine watakwenda kuwa ma operation officer. Na afisa yoyote wa polisi ili afanye kazi kwa ufanisi ni lazima atambue watu wa kushirikiana nao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.